Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi wako Sheikh Murithi wa Kenya, na kwamba ulike, ushare na kucomment katika chaneli yangu hii pendwa kabisa. Na ndugu yangu, leo nimekuletea somo ambalo litakusaidia sana katika maisha yako. Kwanza, ufunguzi wa mambo, kwa maana kufungua mambo yaliyokuwa mazito. Kila jambo unalotaka kulifanya haliwi, mipango yako unayopanga inaharibika, wewe huna lolote, yani kazini uheshimiki, community ukienda wanakuchukia, ukifika nyumbani matatizo. Sasa yani wewe mwenyewe hali imekuwa tafrani kabisa, lakini sasa unataka kufungua mambo yako yawe mazuri, unalolitaka liwe. Kazini upendo, nyumbani wakuthamini, watoto wakuheshimu, mke akuheshimu, wandugu zako wakujali. Kuna wengine wamedharau, yani wamesahauliwa na wazazi wao, wamesahauliwa na jamii yao. Mtu yuko hapa, yani mfano mtu yuko hapa Afrika, yeye ndugu yake yuko ng'ambo huko, mfano Ulaya. Lakini sasa ndugu yake huko Ulaya akifika huko anamsahau ndugu yake yuko Afrika huko, anamsahau kabisa, hajui kama huko kuna ndugu yangu anahangaika, anateseka, nimsaidie basi, yani yeye hajui. Lakini sasa kwako wewe, kwa ajili ya kumfanya huyo ndugu yako akujali, akupende, nataka sasa nikupe nyiradi utumie, kwa sababu nyiradi hizi zinaleta ufunguzi wa mambo mbalimbali. Lakini pia riziki, kuna nyumba nyingine zimekosekana riziki, nyumba njaa kutokea watu wawane, yani njaa imeshindwa kuisha nyumbani, riziki hakuna, mume amekuwa mvivu wa kusoma dua. Lakini pia wanawake tunawaambia, ikiwa mwanaume wako ni mvivu wa kusoma dua, wewe mke keti saa 8 za usiku, muombe Mola wako mtukufu. Mola wako anajali, anatafuta mtu wa kumwomba ili ampatie. Lakini pia mahaba, yani hii dua ukisoma unapata mahaba, kupendwa na mke wako. Wewe mwanaume ambaye unataka mke wako akupende na akuthamini, kuna kupendwa alafu uthaminiwi, sawa? Sasa unapendwa na unathaminiwa, la kwanza. Lakini pia kazini unapendwa na unathaminiwa, la pili. Lakini pia jamii yote, community yote, yani wanakupenda na wanakuthamini na wanakujali, sawa ndugu yangu. Kwa hivyo ukitaka kufanya hivyo ndugu yangu, sasa nataka nikupe nyiradi utumie, sawa ndugu yangu. Usikae kae tu bila nyiradi ndugu yangu. Na wengine wanakaa kaa tu bila kinga, na wachawi siku hizi ni mamilioni katika dunia hii, wanakuroga mpaka unakuwa yani unatamani hata ujiue, sawa ndugu yangu. Kuna wengine riziki zao zinafungwa na majini, nyumba imekaa majini, basi ikishakaa majini, basi yule jini anasababisha nyumba hiyo kusiingie riziki yoyote. Na ndio maana Mtume alisema mtu asikae, msizifanye nyumba zenu kama makaburi, kwa maana kila asubuhi mnatakiwa uwashe ile Suratul Baqara, soma aya ya kwanza mpaka aya ya 5, ama washa rukia tu katika nyumba yako. Ukiwasha pale Qur'ani inasoma inasoma inasoma, jini hakai bwana, unamuuzi na unamfukuza ndugu yangu, sawa? Kwa hivyo nyumba nyingine unakuta zimefanywa uchawi, riziki haziingii, baraka hakuna, mtu anapigana mke wake kila siku, watu wanagombana kila siku, yani yeye amekuwa tu mtu wa mikosi kadhaa, umenielewa? Sasa ukitaka sasa kuondosha mikosi, kufungua mambo yako, riziki, yani upate mahaba, watu wakupende, kufungua riziki, kufungua kila aina ya jambo unalotaka wewe, tumia hii njia ambayo nitakufundisha. Njia gani? Hapa tuko msikitini, hatuwezi kukudanganya hapa. Tunasoma kitu ambacho tuna uhakika, kama ukikitumia kwa uhakika na uwe na yakini, sawa ndugu yangu, utafanikiwa mambo yako. Lakini pia kama huwezi, tutafute. Sisi tuko katika nchi ya Kenya, bado hatujaondoka kwenda katika nchi nyingine, lakini tupo katika nchi ya Kenya. Una uwezo wa kunitafuta. Namba zangu za simu ni 0792 09 33 75, na namba nyingine ambayo natumia contact hii ya kwanza ambayo nimekutajia ni ya WhatsApp, lakini pia hii nyingine ambayo natumia kama tuko nipigia kawaida ni 0736 58 89 97. Wewe haijalishi uko nchi gani, uko Tanzania, uko Uganda, uko Australia, uko Amerika, uko Canada, yeyote, nchi yeyote, sawa, ambayo upo wewe, tutafute basi kwa njia ya WhatsApp. Kama unataka vitabu, mfano unataka kujisomea mwenyewe, hapa tuna flash ina vitabu zaidi ya 500 vya kitiba. Sasa wewe ukitaka kujisomea mwenyewe, nasema Sheikh, mimi nitafutie kitabu kimoja kizuri ambacho kitakuwa na nyiradi, nikisoma mambo yangu yafunguke. Nitakutumia ndugu yangu, nitakutumia. Hatufanyi ubakhili katika kusaidiana mambo ya kheri. Mtume anasema la tahkiranna minal ma'rufi shay'an walau antalaka akaka biwajhi tariq, yani usichukie jambo lolote la kheri hata kama utakutana na ndugu yako kwa uso mkunjufu. Sasa.
Ndugu yangu, ni nyiradi gani? Nyiradi ndio hii. Utaandika, sawa? Andika kisha utaweka katika maji. Baada ya kuweka katika maji utaoga, mengine utakunywa kwa muda wa siku 7 au siku 21 kulingana na vile tatizo lako na ukubwa wake, kulingana na ukubwa wa tatizo lako. Kama tatizo lako ni dogo, tumia siku 7. Kama tatizo lako ni kubwa, tumia siku 21, alafu utakuja kuniambia. Miradi hizo ndo hizi. Yaani utaandika aya hizi: ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsiku fala mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-azizul hakim. Fa idha qudiyatis salati fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Wa idha ra'aw tijaratan aw lahwan infadhu ilayha wa tarakuka qa'iman qul ma 'inda Allahi khayrun minal lahwi wa minat tijarati wallahu khairur raziqin. Alafu mwisho huko unakuja kuandika yuftahu mimman wa adkhil fiha muradan. Hapo mwisho ndo unaandika hivyo, yuftahu mimman wadkhul fiha muradan, utaandika hivyo inshallah biidhnillah tabaraka taala. Baada ya kuandika hivyo, aya ya kwanza hapa nimekusomea hapa ipo katika suratul Fatir, aya ya pili ipo katika suratul Jum'a. Umeelewa? Haya, baada ya kuandika hivyo, mwisho unakuja kuandika yuftahu mimman wadkhulu fiha murada. Sawa? Baada ya kuandika hivyo, chukua hayo maji, chukua hiyo karatasi, weka katika maji, koga, mengine kunywa kwa muda siku 7, au kama tatizo lako kubwa kwa muda wa siku 21, utakuja kunipa majibu inshallah. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.